Nikasema kwamba nitoke namba 1. Sasa hivi ukitembelea tembelea IG unapata matukio, yani matokeo yanageuka. Ulikuwa wa kwanza unapata unakuwa wa mwisho, wa mwisho anakuwa wa kwanza. So sioni ila ni
Ya, wanatuuliza kipi ni kipi na kipi chako kipi, tunawajibu tunakijua baada ya kukipi kinacho kipiwa. Wanauliza Dibu nasema nini, nakwambia chill, this is Secret of Future one on one interview. Unamsaidia kuna mwamba hapo, itakuwa poa, kaintroduce pia yake ni bamba bambe zaidi. Bro, ni aje? Nafikiri si the first time kuwa na wewe, ni Mr. Light Lord tulifanya na wewe previous interview. So nafikiri kitu tulileta hapa kitu kingine different kabisa ambacho ni about the competition Secret of Future ambayo imefanyika hapa karibuni hivi. So nafikiri the competition ilikuwa tough for the sure, si ndio? So unaweza kutuambia tu competition ulionaje wewe?
Competition ilikuwa sawa na iko sawa sababu naona mambo si mabaya. Yeah.
Unaweza kutuambia ni kitu gani kipi ambacho uliona kwenye competition hiyo?
Kwenye competition kuna vingi ambavyo vinaleta shangwe sana. Yeah, kuna vitu ambavyo vinaleta shangwe. So ukiangalia kuna baadhi ya watu kwamba tukiingia IG sasa hivi yeah, kuna watu ambao wanasema kwamba kuna watu ambao waliboost sijui nini, lakini yeah, you never know. So vitu kama hivyo vinaleta shangwe, yani unapata kuna mtu ambaye kuna like wadogo lakini comment ni wengi, alafu unapata kuna mtu ako na comment wengi alafu like ni ndogo. So kuna wale wengine ambao kabisa wana kabisa likes, so huenda ya kitu kama hicho ndo kinaleta shangwe sasa hivi. Yeah.
So nafikiri tunasubiri result now. So labda kuna ile expectation ambazo ulikuwa nazo ukitegemea kuwa nitatoka number 1 au nitatoka number 2, ulikuwa unategemea nini kwa upande wako?
Mimi kwa upande wangu wacha tu niseme kwamba namwachia Mungu, kwa sababu naweza nikasema kwamba nitoke namba 1. Sasa hivi ukitembelea tembelea IG unapata matukio, yani matokeo yanageuka. Ulikuwa wa kwanza unapata unakuwa wa mwisho, wa mwisho anakuwa wa kwanza. So sioni ila ni Mungu tu. Yeah, ni Mungu.
So kwa upande wako ulivyoona hizo competition ambazo zimefanyika sasa Secret of Future, kuna ile ambayo unasema kuna wizi fulani ambao umefanyika?
Siwezi nikasema kwamba kuna wizi kwenye upande wangu, kwa sababu mi naamini kwamba kila mtu ana promotion zake. Yeah, kila mtu ana promotion zake na kila mtu anajipromote kivyake. Huwezi ukamwambia mtu kwamba amefanya wizi na huna ushahidi. So kitu kama hicho mimi napingana nacho. Kila mtu ana promotion zake, yeah.
Oh, so kwa upande wako ni msanii yupi ambaye ameua sana?
Wote tumefanya vizuri. Wote walifanya vizuri, hata na kwa wale ambao watembelei huko IG, yeah, huenda inaweza kuwa ni ukosefu wa bando, lakini wote tumefanya vizuri, ngoma zote ziko sawa kabisa. Yeah.
So yote ambaye atakayewin kwako ni fair.
Yeah, ni fair.
Kubali sana. So unasemaje kwenye hizo competition, kitu gani ambacho uta correct ambao uliona ule labda ilifanya mistake hapa, unaweza ka correct ili competition next competition ziende kwa ufasaha zaidi?
Mimi kitu ambacho ningeona ambacho ilikuwa ni maoni yangu yani. So kitu ambacho tunge correct ni kuhusiana na comment na likes. Hizo vitu tunaweza tukaa tunalaumu kila muda kwamba oh, watu wana boost, wanatumia bots kuboost, so hizo vitu zinaweza leta mtafaruko fulani huko mbeleni. Kwa hiyo mngetafuta nia nyingine ambayo itakuwa ni ya upigaji kura in case tuwe tunaangalia jinsi ambavyo mtu atakuwa anapata akiwa fair kabisa, yani ni fair match ama fair game. Kila mtu anajua kwamba nitapata kutumia nguvu zangu. Yeah.
Kwa mfano itokee wewe umefail kwenye competition, wewe unasema nini?
Mi ni kawaida, ni kawaida kwa sababu kuna kupata na kukosa. So nikipata nitashukuru Mungu, nikikosa pia nitashukuru Mungu.
Unawaambiaje vijana ambao au kwenye hizo competition?
Nawaambia wajitahidi next time pia wa join. Ya ni vitu zetu. Usikae nyumbani ukitegemea kwamba utajulikana ukiwa kwenyu. Ya, lakini ukijiunga hapo unapatana na watu wengine tofauti tofauti, unaonesha kipaji chako ya, na unasikika mahali pengine. Kwa hiyo ni vizuri ukipata muda ama ukisikia kuna competition kama hii ya, unajiunga tu ya, hata kama kuna kukosa na kuna kupata, lakini usivunjike moyo. We pambana tu.
So labda kule kijana ambao community pale anasema kuwa talent haisaidii kitu kwenye maisha, unamwambia nini?
Mtu kama huyo mimi nitakachomwambia tu anajidanganya, kwa sababu hatuwezi tukasema kwamba Mungu hakutupenda ama ni mjinga kivile atupe kipaji alafu tukose kukitumia. Kwa hiyo kama una kipaji ni karama yako ambayo ulipewa na Mungu, kwa hiyo unafaa uitumie. Kama ni mwimbaji imba, kama una dance dance, unaona. So ukikaa nao nyumbani kama vile unajifungia riziki kwenye upande mwingine, yeah.
So out of competition now, so tutegemee nini kutoka kwako mwaka huu?
Mwaka huu kuna song nitaachia soon, yeah, inaitwa Tamu, ila ipo katika mikono ya producer, bado anapika pika, so mambo mazuri hayahitaji haraka, so polepole tu hivi, as soon mwezi wa tano ni mbali, so nitakuwa nimeachia kitu kabisa, yeah.
Neno moja kwa artist wenzako unawaambiaje?
Neno moja ambalo ni la mwisho kwa ajili ya wasanii wenzangu, yani naweza nikamwambia tu tujitahidi kuwa na umoja, ya tushikane mkono, kwa sababu sasa hivi industry ya Kakuma watu wanasema kwamba inashuka, ila sisi ndo tunaweza tukaifanya iwe hapo juu, ifike hapo juu. So watu tusivunjike moyo, tushikane mkono sisi kama wasanii, ya tusikike na sisi dunia nzima ama Afrika nzima, ya watu watujue kama kuna wasanii, ya kitu kama hicho.
Bye sana. Thank for your time and appreciate, bro. Bye sana. Yeah, I'm a host D4 D4 Comfort 1 D Ben KRC K Town, without forgetting this is Secret of Future on one interview. Makamera kwa Jenson. See you next time.